Mawazo yamekoma, yameisha. Sema kwa nini?
Hebu niambie.
Nimekuja na sumu.
Eh?
Eh.
Yaani wazo langu lilikuwa limegota hivyo hivyo.
Na wewe ulikuwa umewaza hivi?
Maana yani amenichosha.
Mimi nimechoka.
Unajua hili swala tunatakiwa tulimalize kimya kimya. Mimi na wewe. Aisee usije ukalopoka. Maana nyinyi wanawake mafriji yenu hayagandishi.
Mimi siwezi. Mimi mwenyewe kwa hiari yangu niliamua kwenda kuchukua bila hata kukwambia wewe.
Sawa.
Kwa hiyo nimwambie nani? Siwezi, ila kaka nikwambie nimechoka, nimeamua kufanya hivyo.
Basi sasa cha kufanya twenzetu. Yaani twende leo tukamalize shughuli.
Kaka?
Wewe, yaani leo na leo hivi mtu kufa au haya mabangili ndio yanasababisha hafi nini?
Leo jamani.
Yaani leo na hii mikono hii leo tunaua leo. Kwisha kazi kabisa. Kwanza huyu aende kwa maumivu.
Subiri.
Aende kwa maumivu.
Kinachokufanya usife ni nini wewe? Watu tunashindwa kufanya hata starehe zetu. Sasa hivi hamna. Yaani si ufe, unasubiri nini? Kufa, tumechoka na sisi.
Ufi, kufa ufi. Una vurugu vurugu, utagonga miguu, gonga hii miguu hii. Wewe hivi tu kila siku kufa.
Kinachokufanya kila siku umeumwa muda mrefu haufi.
Tumnyonge tu, tumnyonge. Aise sasa kile. Kalete. Kalete dawa tumnyweshe hapa tumalize kazi. Wewe usiniletee balaa. Acha mauchulo yako hapa, hakuna leo, kazi inaisha leo. Mauchulo yako hayo. Kwanza kazi. Kwanza kaa vizuri, hakuna kutetemeka tetemeka hapo. Wewe unatetemeka nini? Wewe. Uchawi uchawi, kila muda uchawi. Wewe. Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka.
Huyu alikuwa mchawi nini?
Changanya. Huyu ndio mabangili haya, maushanga mnatuletea haya. Haya mavitu haya si uchawi huu. Wewe. Hey. Leo tunamaliza kazi. Koroga vizuri, koroga vizuri. Safi safi. Lete. Hapo tayari. Ngoja sasa. Ngoja sasa. Unasikia? Hapa cha kufanya. Hapa cha kufanya. Kwanza tumlegeze, tumnyonge nyonge. Tumnyonge nyonge. Tumnyonge nyonge alafu
Ndio atakufa.
tumnyonge nyonge alafu tunakuja
Mimi nataka aende chapu.
Aende chapu.
Si hawezi kuchelewa.
Mjomba.
Karibu mjomba, karibu.
Asante.
Mjomba, da. Nini sasa tena?
Ulikuwa na maji? Poleni.
Mjomba umemwaga sasa.
Vipi mjomba, mbona kama unasikitika sana?
Sasa huoni kama wenzako tumeweka dawa ya mgonjwa anko?
Shida nini? Ilikuwa dawa ya mgonjwa.
Tumeweka dawa ya mgonjwa hapo tena unapiga teke na maana wewe huoni jamani.
Ndio ile alopewa ya kuanzia. Lakini hamna shida, zipo nyingine ndani, kwani imeisha yote? Nyingine zipo. Dada.
Lala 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 tu. Lala.
Dada.
Lala lala bwana, anataka kulala wewe.
Pole dadangu. Pole. Mjomba.
Lala basi lala.
Vipi hali ya mgonjwa?
Naendelea vizuri tu lakini tulitaka tumpe dawa ili alale maana
Basi nani mfanye mkorogee nyingine.
sawa.
Jamani. Chukua basi hii glasi kamkorogee nyingine.
Yaani sisi tunahangaika na mgonjwa dawa unamwaga dawa.
Bahati mbaya sijaiona na nyinyi mnahifadhi njiani.
Wewe kaweke tu, kaweke tu atakunywa baadaye.
Sio atakunywa kama ni muda kunywa dawa simpe dawa.
Sasa umemwaga wewe unajifanyaga oh dada dada unampenda unamwaga dawa. Na maana wewe huoni sisi tumeweka kabisa hapo wewe.
Basi endelea kumhudumia hapo, wewe endelea kumhudumia hapo.
Basi sijaiona mjomba wangu.
Basi twende bwana. Mjomba basi wewe.
Mbona kama mnakuwa wakali?
Basi
Ndio mnapouguza mgonjwa mnauguza kwa ukali kiasi hicho.
hapana. Basi endelea tu na kazi yako.
Dada. Pole pole pole. Pole. Unataka usemaje dadangu?
Hivi unajua alivyonikera?
Yaani anko mimi mjomba kaboa sana. Yaani kaboa.
Yaani unajua leo tungemaliza.
Sasa unajua ni nini? Nikwambie kitu. Yaani hapa hivi, hii ni mwanzo. Yaani hii trailer, picha kamili linakuja. Mimi hapa na good plan.
Kama nilijua sijaimalizia.
Umeona?
Kama nilijua bado ipo.
Si bado ipo.
Kama nilijua yani mwanangu ningeweka yote.
Sasa hii hapa si tumefeli. Inayofuata yani iwe kwa nini, iwe kwa vipi? Hapalali wala hapalaliki wala hapaliki wala hapanyweki. Yaani hapa ngoma lazima tuiteketeze.
Bora. Bora kabisa.
Lakini mama atakuwa mchawi unajua.
Huyu mama
Mjomba katoka wapi?
nahisi mama alikuwa mchawi.
Wewe mtu katoka from nowhere, mtu anakuja tu kwa vuvu huyo.
Nimeshangaa afu na dawa ndo kuimwaga.
Eti na miguu yake koko kama kuku linataga.
Na dawa amwaga. Yaani kanikera, nikatamani yani sijui ninyanyuke, sijui hata nifanyaje sijui.
Alafu naambia umemwaga, ananishangaa.
Eti dawa si nitaweka ingine.
Yaani huyu mjomba yule. Poa poa.
Acha.
Twenze.
Poa.
Odi wenyewe.
Karibu.
Asante.
Ah, wow.
Mmelala jamani?
Angel. Huko.
Nipo.
Da, ise karibu sana.
Asante.
Da, za nyumbani huko.
Nzuri.
Utokapo salama.
Salama.
Aise karibu sana.
Asante.
Yavane! Yavane!
Hata kaka.
Aise wewe tumepata wageni huku.
Nani?
Angel kaingia. Angel kaingia. Karibu bwana.
Wow, jamani.
Yavane karibu bwana, mkaribishe mgeni ndani. Karibishe mgeni, karibu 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 ndani.
Asante.
Aise, karibu sana.
Sana jamani.
Aise. Ah, karibu sana.
Asante.
Karibu bwana.
Asante sana.
Bwana. Hali ya mgonjwa bwana ndo kama unavyoiona. Ndio hivi alivyo.
Yaani
Yaani ni shida, yani huu mkono ndo hivyo, yani kutetemeka moja kwa moja, yani mpaka tuna tabu sana.
sawa, mimi nilisikia nikasema nije nimuone.
Kweli. Ah, karibu sana.
Kwa maendeleo yake ndio hivyo hivyo.
Maendeleo ndo hivyo hivyo tu. Kama unavyomuona.
Hospitalini
Hospitalini tumeenda, lakini mambo ni hivyo hivyo. Tumeenda kila sehemu.
kweli
Tumetafuta mpaka michozi ya simba. Yaani ni matatizo tupu.
kubwa, tumuombe Mungu, Mungu atamsaidia tu.
Karibu sana.
Asante.
Bana.
Abe.
Hebu mchukue mgeni aende akapumzike.
Hebu twende.
Unajua nini? Yaani leo ndo babu kubwa. Yaani dawa niliyochukua leo ndo babu kubwa.
Napenda.
Na leo namkandamiza mimi mwenyewe.
Unajua napenda. Nimechoka kaka mwenzako.
Ngoja. Hii dawa hii ninayotaka kuweka. Yaani leo mwanzo mwisho leo tunammaliza. Yaani leo hey, hatoki mtu.
Yaani akate moto, yani afe kabisa.
Hivi mtu anywe yote haya, akinywa yote haya. Mungu tusaidie, yani leo huyu akinywa haya maji na dawa hii, kwa heri mwalimu. Yaani hata kama kajiroga vipi, akate moto.
Akate moto.
Sema na wewe vizuri.
Yaani akate moto.
Dawa hii kamnyong'onyeshe mkate moto kabisa afe.
Sawa.
Mara moja mtu gani huyu?
Tumechoka.
Tumechoka kabisa. Sasa nikwambie kitu. Nikwambie kitu.
Niambie kaka.
Mimi sasa hivi ngoja niende uani, maana ile swala sio dogo.
Sasa nasi tungemaliza kabisa kaka.
Naenda kwanza uani mara moja, alafu sasa nenda mwangalie yule mgeni, sijui yuko wapi. Mwangalie yule mgeni ili leo tusikosee.
Atakuwa kalala.
Hakuna tena sijui mara mjomba, mara mgeni atuharibie shughuli. Sawa?
Sawa.
Mimi naenda mara moja chooni hapo.
Ngoja nikamwangalie, si atakuwa kalala.
Mwangalie ndani, mwangalie ndani.
Yaani sijapenda. Unajua ujio wake mimi mwenyewe
Changamka, yani leo tunamaliza kazi.
Jua kali nyie. Jua linawaka sana. Nichukue maji niyo. Maji yenyewe machafu haya hata siyaelewi jamani.
Ui, my boy ketila.
Kuna nini? Hapana, kuna nini? Eh? Kuna nini?
Hapo kuna kitu hawa.
Kuna nini? Kuna nini?
Sasa nilikwambia.
Eh?
Nilikwambia ujio wa huyu mtu lazima tufeli. Unaona sasa tumefeli.
Ina maana maanisha ile dawa imeshindikana.
Kamwaga yote.
Sikia, njoo. Njoo. Yaani hapa hatufeli. Safari hii dawa imeshindikana. Namuua kwa mikono yangu mimi mwenyewe.
Utafanyaje?
Namuua kwa mikono yangu mwenyewe. Hawezi kunisumbua. Unaona hii kamba? Namnyonga. Namnyonga. Naomba mdogo wangu unisaidie. Utamkamata miguu, mimi namnyonga.
Yule mgeni atakuwa wapi?
Yule tutamtuma tu, tutamtuma sehemu, akiondoka tu. Namnyonga, unashika mikono na atamziba hata mdomo. Kwa ujasiri, una roho ya ujasiri? Tufanikishe hili swala.
Nimechoka, nimechoka.
Tufanikishe hili swala, siwezi kubali shit. Twenze tu. Enjo. Enjo.
Abe.
Hebu samahani nakuomba mara moja.
Haya, nakuja.
Samahani nikusumbua mara moja. Unyosha miguu kidogo, uende ukamfuatie dawa nani mgonjwa hapo.
Sawa.
Wewe nenda kwa yule nani nesi pale duka la madawa, mwambie tu nani dawa ya mgonjwa wetu, anaelewa yeye.
Pale hivi barabarani ukivuka kidogo.
Pale pale.
Haya, hamna shida.
Basi sawa. Mwelekeze yeye anajua.
Haya.
Atakuunganishia.
Sawa.
Haya.
Haya.
Hakikisha unapata eh?
Haya, hamna shida.
Ukimkosa msubiri.
Haya.
Haya. Ndio hivyo. Yaani hapa hamna muda wa kuchelewa. Hapa hamna muda wa kuchelewa leo.
Fanyaje kaka?
Kumaliza.
Kaka unatumia
Hey, kamata mikono, kamata mikono, kamata mikono. Kufa wewe. Mshike na pua, mbane na pua. Kufa leo. Na uchawi wako kufa. Unatusumbua sana. Kufa, mshike na pua hapo. Bana kabisa na pua. Hapo kushisha kazi yake. Unasumbua wewe.
Kwa hiyo ndo ameshakufa.
Habari yake imeisha hapa. Unauza makofi polisi. Tushamaliza. Acha kutetemeka wewe. Acha kutetemeka. Kama unatetemeka kalale. Naona toka lile tukio limetokea umekuwa mpole mpole sana, mnyonge yani. Vipi bado huna uhakika kama tumefanya kazi vizuri?
Yaani kwanza nilivyoogopa. Siku ile nilivyoogopa. Niliogopa.
Nilikuona.
Leo, yani kama sio mimi ambaye nilikuwa natamani nifanye kile kitendo. Nilikuwa naogopa.
Yaani mimi nilikuona nikasema huyu. Ulikuwa mnyonge mnyonge kila siku, yani kila ukikaa naona. Lakini sasa hapa ndio umeshakomaa.
Nimekomaa lakini kuna muda.
Ila mimi nilikomaa. Sio nilipompelekea moto.
Ulitisha. Ulitisha kaka Brighton, ulitisha siku ile.
Na mabushi yake mara dawa zimwagike, lakini za mkono mbele ya mkono wetu. Pale. Hilo moja asingechomoa.
Ulipiga mwingi siku ile.
Asingechomoa. I see. Sasa hivi nyumba imekuwa nzuri, amani tele, yani nyumba tumeishika.
Sasa hivi ni amani.
Umeona?
Amani. Hey. Wewe
Acha kabisa.
Wakati kazi mlishaiweza.
Hebu njooni nyinyi watoto kwanza. Njooni kidogo, njooni wanangu mara moja. Na shida na nyinyi. Vipi mtokako huko kwema wanangu?
Ni kwema mama.
Kwema. Hapana, sio kwema. Hebu kaeni chini kwanza. Nimeangalia nimeona sio kwema wanangu huko mnakotoka.
Ehe.
Kwa sababu mnavyoona kwamba kuna laana aliyoifanya mama yenu kipindi hicho.
Ha? Laana?
Laana kubwa sana. Na ndio inayoleta balaa zote hizi. Ndio inayoleta balaa zote hizi, ndio maana mambo yanakuwa mengi sana kwenye familia.
Ehe.
Ilikuwa hivi.
Mizimu ya kwetu. Odi, nimekuja na shida mtoto wenu, na shida, naomba mnisaidie. Mizimu ya kwetu jamani, naomba mnisaidie. Nimehangaika sana, natafuta mtoto, nimeenda mahospitalini mimi sijapata mtoto, kwa waganga wa kienyeji sijapata mtoto, nimeambiwa huku ndo suluhisho langu. Naomba mnisaidie mtoto wenu jamani, natafuta mtoto, natamani niitwe mama mimi jamani. Naomba mtoto jamani, naomba mnisaidie.
Je, upo tayari kupata mtoto?
Nipo tayari kupata mtoto kwa masharti yoyote, kwa njia yoyote ile. Mimi nipo tayari, naombeni, nipo tayari kwa masharti yoyote yale, nipo tayari.
Sawa, sisi tumekupokea na tutakusaidia.
Asante.
Simama! Utapokea watoto kupitia nguvu za mizimu. Watoto wote, kizazi chako chote. Upo tayari?
Nipo tayari.
Tumekupa kile ulichokuwa unakitaka. Sasa ondoka.
Odi.
Karibu.
Vipi?
Sawa.
Mzima. Unaendeleaje?
Naendelea vizuri sijui.
Naona upo.
Nipo ndio.
Mimi nimekuja. Nakuhitaji leo.
Mimi siwezi kuwa na wewe sasa hivi. Najua kabisa wewe ulikuwa mtu wangu, lakini siwezi kuwa na wewe sasa hivi kwa sababu mizimu ya kwetu nimeenda imenisaidia, nimepata ujauzito, kwa hiyo imenipa masharti. Sikutane na binadamu yoyote.
Sasa kuna mizimu, usahau kuna mizimu. Hebu acha utani bwana.
Ipo ndio.
Hapana, acha kunitania.
Mimi siwezi kuwa na wewe.
Sikiliza, sikiliza. Mimi nakuhitaji, wewe ni mtu wangu, alafu nakuhitaji.
Najua ndio, lakini mimi sasa hivi siwezi kufanya hivyo.
Hapana bwana.
Siwezi.
Hapana, hapana. Hapana. Hebu acha utani. Acha utani.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Kwani wewe ni nani ambaye umeyajua yote haya?
Mimi ni mtabiri wa kutoka kijiji hichi. Sasa ninachowaomba, huko mlikokuwa mnataka kuenda, msiende wanangu, rudini nyumbani mkaongee ukweli kuhusu kifo cha marehemu mama yenu, na mkaite pasta au shehe Afanye maombi kuhusu hili, ndo mtasaidiwa.
Basi sawa, tumekuelewa mtabibu, tunashukuru kwa haya. Tunashukuru sana.
Asante sana. Asante.
Jamani, ndugu zetu, si tumewaita.
Ndio.
Tuna maswala tunataka tuwaambie, ila mtusamehe sana, maana sisi ni wakosefu, hatujakamilika. Tunataka tuseme ukweli wetu wote juu ya matatizo ambayo tulikuwa tunamfanyia mama. Yaani mama hajawahi kutukosea. Hata zile kelele mjomba tulikuwa tunasema mama anatupigia kelele, sio kweli. Sisi ndio tulikuwa tuna chokochoko, tulikuwa tunamkosea mama. Kiukweli
Sema.
Kwani mmefanya nini? Mbona kama yani mnaongea ile, tuelezeni, mbona kama hamna eti.
Yavani si useme?
Semeni, sisi hatuwafanyi kitu chochote.
kuna siku moja tulitaka tumpe sumu, lakini mjomba ukaja kuimwaga. Mbaya zaidi, hata kifo cha mama sisi ndo tumehusika.
Eh? Benson. Yavani. Mmemwona mama? Eh? Nyi watoto.
Mimi ndio sitaki hata kusema jamani.
Mnaenda wapi nyi watoto?
Ndio maana Vane, mimi nimekuja, Vane ananipokea kishingo upande. Simuelewi, siwaelewi. Jamani, kumbe ndugu yangu alikuwa ananyanyasika mimi.
Kumbe tunaishi hapa, tunaishi na majambazi. Tunaishi na nini? Eh? Eti. Ndugu wangu.
Mimi sitaki hata kusema.
Hawa waende wanastahili kwenda jela hawa. Yaani wanamuona dadangu.
Wamewafanya nini kaka dada yenu na mama yenu jamani?
Ngoja. Wewe subiri. Hivi ile zana yangu iko wapi?
Mjomba tusamehe.
Hamna. Samehe, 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 samehe kitu gani?
Mjomba tusamehe.
Jamani.
Eh, afande Vai.
Tusamehe.
Hebu fanya haraka nyumbani kwangu hapa nakuomba.
Ngoja wafungwe wawapeleke kwa kweli.
Unaongea na Stani.
Kitu gani mlichokifanya?
Sawa sawa.
Mama yenu alikuwa mpole, mtake nini jamani asiwape? Watoto mna hatari nyie.
Tumiwa ni wewe.
Watumiwa ni hawa hapa.
Ni hawa hapa.
Eh.
Haya hapo uko chini ya ulinzi.
Hawa wameua mama yao.
Haya wewe njoo.
Na kweli waende,
Njoo, njoo.
Sasa
watatuua hadi na sisi.
Haya nyanyuka.
kwa mujibu wa sheria mtuhumiwa wa kike
Anko tusamehe.
Awasamee nini?
atakamatwa na askari na afande wa kike. Mimi huyu ananitosha huyu nabeba mimi huyu.
Nendeni. Nendeni mpokee.
Ah, huyu hapa nataka nimpeleke na hii hapa.
Ah, utaua na wewe utakosa sheria jamani.
Anko.
Haya, shika hii.
Wafungeni kamba waende, watatuua na sisi jamani.
Anko tusamehe anko.
We. Wakati tunamuua mamako.
Waende.
No, mjomba tusamehe mjomba.
Hakuna.
Kama huyu Vane huyu alikuwa ananichukia huyu mtoto huyu. Na haki ya Mungu tena. Wafungeni.
Anko tusamehe.
Mimi sio mjomba wako kuanzia leo. Sio mjomba wako mimi.
Mimi mwenyewe sina undugu.
Haya, nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka.
Haya, nyanyuka. Nyanyuka. Leta zana yangu. Leta, unaweka mbali kwa nini? Leta. Fanya haraka.
Twende, twende acha pia wewe.
Twende, twende, twende. Twende.
Waende.
Twende.
Twende.